أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Mwanadamu anatakiwa kulindwa nafsi yake, hapaswi kuuawa. Na akasema kwamba Ibn Umar siku moja alienda Al-Kaaba, akazunguka akaliangalia lile jiwe Hajar al-Aswad, akasema we Hajar al-Aswad, we sio bora kuliko ni mu'min, tono la mu'min ni bora kuliko wewe. Na anasema kwamba bora lile jiwe ulivunjevunje litoke vipande vipande na lisambaratike, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko ni kuuawa mtu mmoja ambaye mu'min anafanya ibada sawa sawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa mu'min hapaswi kuuawa. Wapo baadhi ya watu makabila, watu wanashindana tu labda kwa ukabila au nini, watu wanaswali, anaweza mtu mwenzake akasubutu akamuua, kisha yeye akaendelea na swala, au akamwambia kabisa toa shahada bwana, mimi nataka nikuue. Hichi kitendo hakikubaliki ndani ya Uislamu. Wewe wamuua mwenzako alafu waswali, umepata wapi? Na unaambiwa kwamba kwenda kubomoa ile Kaaba ambao maumia ya watu yanatoka ulimwenguni kwenda pale ni bora kuliko kumuua mtu mmoja muumini. Wewe umepata wapi urahisi kwamba huyo ni bora kumuua? Na anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ametoa mfano kwa Banu Israil, man katala nafsan kaannama katala nasa jamia, yule atakayemuua mtu mmoja ana hukumu yake kama ameua watu wote. Waman ahyaha kaannama ahya nasa jamia, na atakaye mweka sababu za kumweka mmoja hai, yani labda mtu umemwona anateseka kwa njaa atakufa, wewe ukamhifadhi sehemu yako au ukampa kazi, uhai wake ukaendelea, basi unahesabika kama umeweka hai watu wote. Kwa hukumu ya kuwa ni mzito na ngumu zaidi. Kwa hili si jambo jepesi kwa wale ambao wanasema makundi ambayo mbalimbali labda yanaonekana kwamba kuua watu ni jambo jepesi. Sio jepesi. Labda kuna adui msikitini, wewe ukaja kuona kwamba kupitia adui yule aliyokuwa msikitini nije kuunguza msikiti wote na waumini waungue, lakini yule adui mmoja na yeye afe. Kitendo hiko hakikubaliki ndani ya Uislamu. Kama kumuua muumini mmoja jambo halikubaliki, basi hilo halikubaliki zaidi. Kwa unapata wapi labda kwenda kulipua msikiti, kulipua jambo, soko, hujui sokoni labda kuna waumini wangapi? Na hata kama hakuna waumini hao, je, ruhusa ya Kiislamu inakuruhusu kwamba ukawaue pasina sababu? Hairuhusi, kwa makosa maalum ambayo yameainishwa na sheria, tena yanaenda kwa hukumu ya sheria. Huyu inapaswa kwake kuuawa, ndio auawe. Mtu asije akafanya kiholela. Na kama mtu anamsikia katika dodoso hizo, basi anatakiwa mtolee maandiko kumkataza jambo hilo, alikubaliki na Uislamu.
أيها الإخوة المسلمون، لقد كان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا أتم الحرص على حفظ الأنفس والدماء، وكان لا يبادر إلى العقوبة أبدا، حتى على المعتدي كان يصبر صلى الله عليه وسلم. روى جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد، أي ناحية نجد، فلما قفل رسول الله أي رجع قفلنا معه، أي رجعنا معه، حتى أتينا على واد كثير العضاه، أي كثير الشجر، وكنا إذا أتينا على شجرة ظليلة أي كثيرة الظل تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وتفرق الناس تحت الشجر فناموا، فجاء أعرابي وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بالشجرة، فاخترط سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي أخذ السيف وتناوله، ثم أيقظ النبي صلى الله عليه وسلم، ففتح النبي عينيه الشريفتين ونظر إلى الرجل، فقال له الرجل: من يمنعك مني الآن يا محمد؟ من يستطيع أن يحميك الآن؟
وأنت في قبضتي والسيف في يدي، وما هو إلا أن أهوي بالسيف عليك فتموت. فنظر النبي إليه مبتسما وقال: الله، أي الله هو الذي يحميني ويمنعني منك. فارتجف الرجل وارتعد وسقط السيف من يده. فتناول النبي السيف وأمسكه بيده وقال له: من يمنعك مني الآن؟ من الذي يحميك؟ وقد كنت نويت أن تقتلني لولا أن الله ألقى الرعب في قلبك. فقال الرجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا محمد، كن خير آخذ، أي لا تعاقبني وسامحني، قد تمكنت مني فكن خير متمكن وسامحني وتجاوز عني. فتركه النبي صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أنه قال له: تسلم؟ قال: لا، ولكن لا أعين عليك أحدا، يعني لو رأيت عدوا لك لا أشترك في القتال معهم. فتركه النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يشترط عليه الإسلام ليتركه، لم يقل له إذا لم تسلم سوف أقتلك، لم يقل له هذا، وإنما تركه إلى حال سبيله. فجاء الرجل إلى قومه فقال لهم: جئتكم من عند خير الناس صلى الله عليه وسلم، جئتكم من عند أفضل البشر. النبي صلى الله عليه وسلم يلوم أسامة بن زيد لما أخطأ وقتل رجلا بعد أن نطق الشهادتين وقال: يا رسول الله، قالها فرقا من الموت، أي خوفا من الموت. فقال له: هلا فتشت عن قلبه؟ كيف لك بلا إله إلا الله إذا جاءتك يوم القيامة؟ كيف لك؟ هل تستطيع حجاجها وإقامة الدليل عليها؟ لا تستطيع. كيف لك بلا إله إلا الله يا أسامة؟ قتلته بعد أن قالها. فكان النبي يحرص على عصمة الدماء. لما أراد أن يفتح مكة وكانوا قد انتقموا منه ومن أصحابه وفعلوا به الأفاعيل، لكنه لما جاء إليهم قال لهم: يا معشر قريش، ما تظنون أني فاعل بكم؟ ما الذي يدور في أذهانكم وعقولكم؟ ماذا تقولون في أنفسكم؟ ماذا عسى هذا الرجل أن يفعل بنا؟ فقالوا: خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. فابتسم وقال لهم: اذهبوا فأنتم الطلقاء. ولو أن واحدا مكان رسول الله لقال لهم: الآن تقولون أخ كريم وابن أخ كريم، بعد الطرد وبعد التعذيب وبعد الشتم والسب والرمي بالسفه والتجهيل إلى آخره، تقولون أخ كريم وابن أخ كريم. أين كان الأخ الكريم وابن الأخ الكريم قبل زمان مضى؟ لكنه صلى الله عليه وسلم عفى عنهم ولم يتعرض لهم بسوء ولم يسفك دماءهم، صلوات الله وسلامه عليه. نعم، سيدة الدعاء.
Naam, shekhe anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunga na akijilinda kuto kuua, jambo ambalo alikuwa akilichunga mno, kujiepusha na kuua. Anasema ipo mifano kadhaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imetokea katika maisha yake. Anasema Jabir radhiallahu anhu anasema walikuwepo vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakipambana na maadui Kiblat Najd, maeneo upande wa Najd, na Najdi ni mji ambao maeneo ya Yemen. Anasema walipopambana mpaka akafika katika mti ambao una kivuli kikubwa, Mtume akakaa chini ya mti ule, masahaba wakatawanyika sehemu mbalimbali kwenda pale, akabakia Mtume peke yake katika ule mti, na panga lake alikuwa ameliweka juu ya mti ule, amelichomeka. Kisha ukaja usingizi, akalala. Akaja Mwarabu mmoja Yahudi, akaona huyu Muhammad amelala hapa, akauchomoa ule upanga, akautoa kwenye mti, akamtingisha. He, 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 Muhammad. Nabii Muhammad akafunua macho yake. Alipofunua akamwambia, leo sasa ni nani ambaye atakaye kuepusha mimi na upanga huu msikukate shingo?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama hali ya kuwa anatabasamu, akamwambia Allah, Allah ndiye atakayeniepusha. Yule bwana akawepo kapa kapigwa na shoti vile, mwili wote ukatetemeka na ile upanga ukaanguka chini. Mtume akauchukua ule upanga akamuuliza, sasa na wewe ni nani ambaye atakaye kuepusha na upanga huu na mimi? Yule akasema, bwana, mimi nataraji bwana nichukulie kheri tu, nifanyie kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, utasilimu? Yule bwana akasema, kusilimu hapana, isipokuwa na kuahidi sitoungana na watu ambao wanakupiga vita nikaja nikakupiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwekea sharti kwamba mizali ulitaka uniue, hapa unasilimu, kama usilimu leo lazima nikukate shingo. Unaona, Mtume anajiepusha na kuua. Mtume alikopo hapaswi kuua labda sehemu ambayo inalazimika, maadui amekuja anapambana nao, ndo lazima upanga ataupeleka mbele. Lakini sijapata ripoti Mtume sallallahu alaihi wasallam aliua watu wangapi katika vita vyake, lakini masahaba ipo idadi ambayo waloua katika vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunga sana hilo, kwa sababu yeye imekuja hawa watu awapate waingize katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini inapolazimika ndio alikuwa akitumia ile, kwa sababu watu wanawaambia hawataki, kisha wanataka wapigane naye. Kwa hiyo cha kufanya nini? Lazima apigane nao, lakini kama akiwatia katika mikono yake hawana cha kufanya. Alikuwa akiwaachia hawaui, alikuwa akiwaachia. Matokeo yake yule mtu alienda katika familia yake akamwambia, nimetoka kwa mbora wa watu. Akawasimulia watu wake kisa kilichomtokea na alichofanya Muhammad. Watu wake wakasema, huyo mtu kheri kabisa, ulitaka umue alafu yeye akakuachia, nenda. Lile kabila lake lilikuja wote wakasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja naye. Je, angemuua au angemshurutisha? Angewapata wale watu ambao Mtume anawakusudia kwamba waingie katika Uislamu? Asingewapata. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mwenye kujiepusha kuua. Lakini kitu ambacho kilimtokea Usama bin Zaid, Usama bin Zaid, ashhadu an la ilaha illallah, akamwambia wewe unaogopa panga tu, akamkata shingo. Alipokuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipomwambia Mtume akamwambia, wewe umemuua mtu kasema la ilaha illallah, kasema ashhadu an la ilaha illallah, umemuua vipi? La ilaha illallah ikija siku ya kiyama unaweza kuhojiana nayo? Unaweza ukatoa ushahidi kwamba huyu alisema tu kwa kuogopa kufa? Mtu kashatamka, ungemwacha. Umemuua muumini wewe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu hajawahi kuswali hata siku moja na katamka tu, lakini anataka kwamba aepuke kuuawa pasina sababu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajiepusha kuua. Licha hivyo, Fathu Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda ndani ya Maka kufungua mji wa Maka, kuvunja vunja masanamu na ibada zote za kishirikina, watu wake aliwakuta wale watu wa Maka wamekuwa madhalili, wanyonge, wanasema leo Muhammad atakuja kutufanya nini? Kwa sababu Muhammad ameshakuwa mtume na mtawala, ana jeshi. Tulimuulia watu wake, tulimtesa, tukamtukana mpaka tukamfanyia sababu ya kuondoka mji wake. Nabii Muhammad aliwauliza tu, jamaa, leo mnadhania nitakufanyieni nini? Wakamwambia, ya akhil karim, ya ibn akhil karim, ewe mtu mwema, mtoto wa ndugu yetu mwema. Asema la ungekuwa sisi hapo ngambe siku zote hizo wakati mnaniulia watu wangu na kunitesa na kuninyanyasa mpaka kuondoka na huo mtoto wa ndugu yenu Karimu ilikuwa wapi? Mtoto wa ndugu yenu Karimu yeye ilikuwa hakuna. Leo kichapo tu, hamna msamaha. Na sahaba mmoja alisema kwamba mtume wao leo hamna cha kuwafanyia isipokuwa kuwatoa shingo zao tu. Lakini mtume akamwambia hapana, mimi ninachofanya kile ambacho alichofanya ndugu yangu Yusufu kwa watu wake, kwamba ndugu zake walipomkosea akasema Mwenyezi Mungu atakusameheni na makosa yenu, na sheitani ndo alifanya vile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaachia huru kabisa, hakuwatesa wala hakuadhibu wala hakuwatia hata konzi. Kwa Mtume alikuwa anachunga jambo la kuua mtu, alikuwa akijiepusha kwa hali na mali. Kwa hiyo nasi tubebe tabia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuweze kushikamana na yale ambayo tufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
نختم الدعاء إن شاء الله تعالى. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم ثبت على الإيمان قلوبنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك وقلبا سليما ويقينا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.